Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuta somo la uhusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango, ni lango, ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Mungu ndoto anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa na wengine. Leo tunajifunza somo la uhusu ndoto. Ukiota ndoto mtu anakutaka umuguze au anakuomba umuguze. Nimekuambia unaota ndoto, sio mtu amekuja anakutaka umuguze. Unaanza kuleta tashwishi. Nimekuambia unaota ndoto, mtu anakuomba umuguze. Mungu anakujulisha kuna watu au mtu aliyokuwa na vita na wao waliokutaka wauguze. Alikuwa na vita, waliokuwa na vita au aliyekuwa na vita mtu na wewe, ameshindwa vita na wewe, na sasa kuna mambo amekutikana naye. Kwa sababu hiyo wewe ndio anajua alikuwa na vita na wewe, Mungu wako amekupa ushindi na yeye ameshindwa, na ndio maana anakutaka msaada. Msaada, niazime kitu fulani, niazime. Utaona anaanza kutaka msaada, anakuomba umuuguze, anakuomba umuuguze. Naomba msaada fulani, naomba msaada fulani, lakini ndiye aliyekuwa na vita anakunuiza kwa maneno ya kukufunga kwenye malango kwamba wewe hutafanikiwa. Wewe ana vita ya kukuangusha, ana vita na wewe. Sasa anakuja anakutaka, unaomba, unaona kwenye Mungu kilo umuuguze, umuuguze, yani umuombee, anakutaka umuombee, yani umtibie, umuombee kwa Mwenyezi Mungu ili amsamehe kile alichokuwa anakupiga vita. Sikiliza, kile alichokuwa anakupiga vita, anakunuiza kwa maneno, anakufunga kwa maneno. Mungu anakujulisha kwamba ni adui au maadui zako au waliokuwa anakunuiza kwa kukufunga kwenye malango, kufunga kwa maneno ya kukunuiza. Sasa Mungu amekupa ushindi, ndio maana wanakuja kukuomba uwaombee. Kukuuguza, kumuuguza mtu manake kumuombea au kumuombea toba kwa Mungu. Mungu anataka uombe rehema, uombe toba wewe mwenyewe, ili adui asitumie hiyo nafasi ya kutaka umuuguze kukushambulia. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Ufunuo 3:7 na kuendelea, Biblia inasemaje? Kuota ndoto mtu unamuuguza, anakuomba umuuguze. Sikiliza, Mungu amekupa ushindi, anakupa ushindi dhidi ya adui zako. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, yeye aliye wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi. Aliye na ufunguo, nimekuambia unaota wale waliokunuiza kwa kukufunga kwenye malango. Yeye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua mlango wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye ajua matendo yako, na tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Nimekuambia waliokuwa na vita na wewe ya kukufunga kwenye malango, Mungu anakuambia amekupa uwezo na funguo za kukufungua malango yaliyofunguliwa, hakuna anayeweza kukufunga. Maana kuna adui waliokuwa wananuiza kwa maneno kukufunga, kukushambulia hapo kwenye malango. Ndio maana anakuambia nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Adui zako kwa jina la Yesu hawezi kufunga. Mungu amekwisha kutangazia Bwana Yesu kwa uwezo wake na nguvu zake, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu. Anakupa uwezo huo kwa sababu umelitunza neno lake. Umelitunza neno langu wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, hao ambao wanakuja kupiga magoti waombee, wauguze Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali ni wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kwako mbele yako kupiga magoti mbele yako na kujua kwamba nimekupenda. Nimekuambia una utondoto, watu wanakuomba uwauguze au mtu anakuomba uauguze. Ni adui aliyekuwa anakufunga na kunuiza kwa maneno ya kukufunga na kukuangusha. Mungu amekupa ushindi na kufungua malango mbele yako ambao walikuwa wanakufungia usifanikiwe hapo kwenye taasisi yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako. Omba rehema, omba toba, Mungu akushindie hata wanapokuja, Mungu apate kukushindia na zaidi kushinda. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na wote wanakufunga na kunuiza kwa maneno ili usifanikiwe, ili kukuangusha. Mungu amesema amefungua malango ya kufaa mbele yako, hakuna wa kukufungia. Kwa jina la Yesu, na wakati mwema, hata kapona tena Mwenyezi Mungu akitujalia. Amen.